Kweli ni mchezo mzuri sana. Na ulisema ni zamu kwa zamu. Naomba ni zamu yangu.
Ndugu wangu, mbona kimya mpaka leo? Sioni kitu chochote kinachoendelea. Na mbaya zaidi nazidi kutoa pesa zangu kila siku. Tatizo ni nini? Hem, niambie mmefikia wapi?
Bado kaka. Na hiyo yote ni kwa sababu kuna mtu anatufelisha.
Kuna mtu anawafelisha? Ni mtu gani?
Kuna kijana ni mgeni wa Zuhura, anaitwa Kulwa. Na sijui hata Zuhura amemtolea wapi. Maana ni mtu wa ajabu, sijui mchawi. Na huyo mtu ndo anayemsaidia Zuhura.
Kwa nini unasema huyo mtu ni wa ajabu?
Kwa sababu mambo yake ni ya kushangaza sana. Yaani anapiga risasi hafi, na pia anafanya vitu vya kimiujiza tu. Hivyo ninashindwa kabisa kumuelewa.
Akipigwa risasi hafi? Ndio alivyokudanganya vijana wako, si ndio? Kwa hiyo na wewe ndio umewaamini kabisa. Yaani ushaona wapi mtu anapigwa risasi asife? Sikiliza Lizi, wale wanakudanganya tu ili wasiimalize hii kazi, waendelee kula pesa zako za posho kila siku. Na yote hayo ni kwa sababu amekuona wewe ni mtoto wa kike.
Hapana kaka, wala hata sijahadisiwa. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu akipigwa risasi haingii.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo kaka.
Naweza kwenda kumuona huyo mtu?
Sawa. Kaka, huyu ndo mgeni wetu niliyokuambia. Anaitwa Kulwa.
Aha, Kulwa. Nashukuru sana kwa kufahamu. Mimi naitwa Masudi. Kulwa, hivi wewe ni mtu wa wapi? Yaani namaanisha unatokea mkoa gani?
Mimi natokea duniani.
Duniani? Hebu acha kujizima data basi. Nimekuuliza wewe unatokea mkoa gani?
Huyu ndo alivyo kaka. Yaani toka amefika hapa, majibu yake ndo hayo hayo. Na sijui ni kweli au anajifanyisha. Ila anaonekana ni mshamba mshamba, maana hata vitu vingi havijui.
Okay. Hapo sawa. Sasa Kulwa, kuna mchezo mmoja tutaka tucheze. Mchezo mzuri sana na imani utaufurahia. Unaifahamu hii?
Hapana, sifahamu.
Sasa hiki ni kifaa cha mchezo. Na ukikichezea hichi kifaa kinalia pa. Na mchezo wake ni mzuri sana. Hivyo nataka tucheze mimi na wewe zamu kwa zamu. Nitaanza mimi kukuchezeshea wewe, kisha nitakupa na wewe utanichezeshea mimi. Sasa tunaanza mchezo wetu.
Kweli ni mchezo mzuri sana. Na ulisema ni zamu kwa zamu. Naomba ni zamu yangu.
Mdogo wangu, Unajua ni maajabu kwangu. Toka nimezaliwa sijaishuhudia kitu kama hichi. Kwani huyu mtu Zuhura kamtolea wapi?
Mimi mwenyewe hata sijui kaka. Ninachokikumbuka, nakumbuka tu yule mtu alimleta nyumbani akasema ni mtu aliyemsaidia.
Na babako anafahamu kuhusiana na huyo mtu kuwepo pale nyumbani?
Ndiyo, baba anafahamu. Maana kipindi Zuhura anakuja na yule mtu pale nyumbani, baba na mama walikuwa bado hawajasafiri. Kwa hiyo hata alivyosafiri walituacha naye pale nyumbani.
Hey. Sasa mbona hili ni tatizo kubwa sana? Maana kama muda wote yupo na Zuhura, tutafanikiwaje kumuoa huyo Zuhura?
Mimi mwenyewe hiko ndo kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa kaka. Maana mwanzo tatizo langu lilikuwa Zuhura. Lakini sasa hivi yameongezeka, yamekuwa matatizo mawili. Na hili tatizo la pili ndio limekuwa tatizo kubwa kuliko. Yaani na sijui hata nifanye nini ili nimtoe pale nyumbani. Maana bila huyu mtu kuondoka pale nyumbani, mipango yetu haitakaa ifanikiwe.
Ni sawa. Wewe unaweza ukaenda. Acha mimi niendelee kutafakari. Na imani nitapata njia sahihi ya nini tuweze kufanya.
Sawa, kwa heri. Acha mimi niende.
Doto. Doto. We Doto. We Doto, si nakuita mimi. We Doto. Umekuwa kiziwi au? Mbona kuita muda mrefu unanikalia kimya? Aha, unataka kunichanganya eh? Unajua akili zangu vizuri. Nitakubadilikia sasa hivi. Kwa nini unanikalia kimya?
Kweli haujui kwa nini nakukalia kimya? Au unajifanyisha tu? Ila sishangai, maana wewe ni bingwa sana wa kujifanyisha. Kama umeweza kujifanya humjui mtoto wako mwenyewe wa kumzaa, sishangai wewe kujifanyisha kuwa hujui kwa nini nakaa kimya. Maana inaonekana ni kawaida yako. Ila tu najiuliza, hivyo alikupa shingapi mpaka ukakubali kumuuza mtoto wako wa kumzaa? Ukakubali kuiuza damu yako, mtoto uliombeba miezi 9 kwenye tumbo lako. Walikupa shingapi mama, mpaka ukaona hizo pesa zina thamani kuliko mtoto wako wa kumzaa? Na hizo pesa umezifanyia nini mama? Mbona sisi bado ni masikini tu? Unajua unafanya najiuliza maswali ambayo nakosa majibu. Na kinachonikera zaidi, tukirudi kwako kwa ajili ya kutupa majibu na wewe unajifanya uelewi vile vile. Sasa kuanzia leo sitaongea na wewe mpaka utakapotuambia ule mtu ni nani.
We Doto! We Doto! Kuru, nimekuita hapa tuongee kitu ambacho ni serious. Na naomba uache masiara yako kabisa. Hivi ni kweli kabisa kuna mtu anafanana na nyinyi?
Ndiyo mama, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ina maana yule mtu ulokutana naye kule sio wewe?
Ndiyo mama, hakuwa mimi.
Una uhakika Kuro kweli yule mtu sio wewe?
Haki ya Mungu vile mama, sio mimi.
Sasa inawezekanaje? Mbona mimi nilijifungua mapacha wawili tu na huyo mwingine ametokea wapi?
Una uhakika mama alijifungua mapacha wawili tu? Maana isije ikawa alijifungua mapacha watatu alafu mmoja akamuiba. Maana haiwezekani tukafanana na mtu namna ile. Kwa kumwangalia tu ile inaonekana mpaka umri tumelingana. Sasa inawezekanaje tukafanana na mtu kila kitu kama vile?
Mwanangu, yaani mpaka sasa hivi hapa mimi mwenzako nishachanganyikiwa. Maana nashindwa kabisa kuniingia akilini. Na inawezekanaje mtu kufanana na nyinyi namna ile? Maana hata mimi mwenyewe niliowazaa nashindwa kuwatofautisha.
Sio bure. Hapa kutakuwa kuna namna.
Waizi, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Kwa maana kuna vijana nimewapa, lakini naona wana mbwela mbwela tu. Kwa hiyo nahitaji uweze kusaidiana nao.
Ni kazi gani?
Kuna kijana anataka umuue, ila sitaki umuue kwa kutumia silaha. Nataka umuue kwa kipigo tu.
Nimuue kwa kipigo? Na kwa nini tutumie njia ndefu hivyo wakati silaha zipo?
Ni kwa sababu sitaki afe kifo kirahisi. Natamani afe kifo cha mateso sana. Hivi unajua kama ukitumia silaha atakufa haraka sana. Na ndio maana nimekuambia utumie kipigo tu ili ateseke.
Basi sawa, hilo limeisha.
Nakuamini sana Wise, kwa maana tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe, na hujawahi niangusha hata siku moja. Tena nakumbuka zingine zilikuwa ngumu na ni hatari sana, lakini ulizikamilisha kwa wakati. Kwa hiyo naamini hata hili nalo litakuwa hivyo hivyo. Yaani ninachokitaka, huyu mtu umpige ngumi nyingi kama kakuibia mkeo. Hakikisha unampiga ngumi 70 sehemu moja. Huyu bwana anaitwa Wise. Ni kijana wangu ambaye mara nyingi huwa namtumia kwenye shughuli zangu. Hivyo nimeamua kumuunganisha na nyinyi kwa sababu nataka msaidiane kwenye hii kazi. Na nilishampa maelekezo ya kutosha kuhusu hii kazi. Hivyo anafahamu ni nini cha kufanya. Kwa hiyo naombeni mumpe ushirikiano. Wise, hao ndio vijana ambao utaambatana nao kwenye hii kazi, kwa sababu wewe nimekuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo wewe utasimama kama kiongozi wao. Na ni mabwana, hii operation kuanzia sasa hivi itakuwa chini ya Wise. Nadhani tumeelewana.
Oya. Hivi kilichotokea unakielewa kweli?
Sielewi.
Oya mwanangu, huu unyonge. Na mimi siwezi kukubali mambo kama haya kipumbavu. Yaani mtu mgeni kaletwa leo afu nakuja kutuambia sisi atusimamie. Si kazi tumeanza kitambo mpaka sasa hivi. Afu mtu anakuja from nowhere eti wasimamie ndo mtamfuata. Yaani sisi tumfuate mshamba. Sasa ngoja nimfuate huko juu, naenda kumtingisha na tuambi chochote.
Msondo.
Babu, mimi mtoto kandaziwa mambo ya unyonge mimi nishakataga kila siku nakwambia ngoja nikuonyeshe.
Kausha, kausha, mwache bwana.
Kingi niache. Oya, kama unataka usalama wako, unafanya kazi hii kwa amani, inabidi utambue nafasi yako na uheshimu roho ya kuta na upokee na kuyafuata maelekezo kutoka kwetu, maana la sivyo hii kazi utaiona ngumu sana. Alafu unaonekana una kelele sana. Sasa hicho kelele chako ni huko ulikotoka, sio hapa. Ili chako ulioingia sipo kabisa, na ukileta fyoko fyoko utaziacha ndara. Nadhani tumeelewana. Kwa mimi ninavyoongea umekaa kimya, unamaanisha nini? Dharau au sio? Unajifanya kauzwe? Maana tangu nimefika hapa umenuna. Au unanichukulia baridi mwanangu? Sasa kama unajichukulia fundi wa kununa, hapo unatekenywa na utacheka. Mchumba wewe. Na kama wewe bosi wako kuambia sina kina nani? Sasa ngoja nikupashe. Mimi naitwa Bigi Misondo, mwamba kandaziwa. Na kawaida yangu sina tabia kucheka cheka na kima kama wewe. Afu maboya kama nini? Wenye mili ya nyama ndio wanawapenda.
Unavyojifanya kisirani hapa kwangu utanyooka mzee. Hivi kwanza unajua kwa nini nimeitwa Big Misondo? Kwa sababu nilimpigaga mtu ngumi mpaka wadogo pembeni wakauliza, umepigaje hapo? Sasa na wewe chunga usiingie kwenye mifumo yangu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Eh?
Nimekuuliza ulikuwa unatakaje?
Sasa mimi nitataka nini zaidi ya amani? Nimekufuata tu tukafanya kazi huko mkubwa. Twenzetu.
Ehe. Imekuwaje huko?
Oh, Sami. Mambo.
Poa, vipi?
Alafu Sami, unakumbuka ulisema mara mwisho ukija utakuja kwa ajili yangu?
Ndio nakumbuka.
Basi natumaini siku yenyewe ndio leo. Naamini leo umekuja kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya Zuhura. Basi karibu ndani.
Nikaribie ndani. Humo si chumbani kwako. Sasa mimi naingia kufanya nini?
Si tunapiga tu story jamani. Kwani kuna ubaya gani? Karibu bwana.
Ni stori gani za kupiga chumbani?
Ni story tu za kawaida kama unazopigaga na Zuhura.
Lakini mimi na Zuhura mbona tupigi stori chumbani? Tunapigaga stori sebuleni na kila mtu anatuona. Sasa hizo zitakuwa stori gani za kupiga chumbani watu wawili? Tena jinsia tofauti.
Sami bwana, hemu usiwe hivyo. Hemu niangalie vizuri, maana nadhani hujapata muda wa kunizingatia. Hivyo leo nataka uniangalie vizuri na ujionee Mungu alivyotumia ubunifu wake kuniumba. Hemu niangalie vizuri. Niangalie. Kuna kitu chochote kile unachoona ambacho Zuhura amenizidi mimi? Hem, niangalie vizuri. Mbona hakuna chochote kile ambacho amenizidi Zuhura? Sasa unafeli wapi Sami? Hem, acha kumbwela bwana. Hem, njoo hapa. Njoo basi. Njoo bwana.
Oh.
Ujue sisi ni wanaume na mwanaume anatakiwa uwe na haka. Namaanisha kaba. Na friji la mwanaume inatakiwa liwe linagandishi.
Naam.
Namaanisha mwanaume anatakiwa uwe msiri. Sio kila kitu unachokiona unatakiwa utangaze tu. Vitu vingine unamezea kiume.
Ah, sasa.
Kwa hiyo unaniahidi ulichokiona kitabaki kwa siri yako, si ndio? Na utamwambia hata Zuhura.
Naam.
Hebu acha hizo basi. Wewe ni mwanaume alafu unaelewa ujue. Unajua muda mwingine tamaa zinatuzidi hadi tunafanya vitu ambavyo hujatarajia kuvifanya. Na baada ya hapo tunajutia kwa nini tumevifanya. Na ndio kitu ambacho kimenikuta mimi leo. Sikuwahi kuwaza hata siku moja kama nitakuja kufanya kitu kama hiki na ule mpuuzi. Lakini alinishawishi nikajikuta paka nimenasa kwenye mtego wake. Na kiukweli najuta sana. Ila naomba unitunzie hii siri.
Ah, sasa.
Kweli unaniahidi utanituzia hii siri?
Usijali, maana sisi sote ni wanaume na vitu vya kiume huwa vinaisha kiume. Japokuwa nikitoka hapa naenda kumwambia Zuhura kila kitu,
Wewe. Lakini usiniambie itakuwa siri yako. Sasa imekuwaje mpaka ukamwambia Zuhura tena?
kwa sababu nilikuwa natafuta sababu ya kukuweka mbali na Zuhura, na bila shaka nimeipata.
Kulwa, nilikwambia nini kuhusu kuja hapa? Unakaidi maagizo yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi kukuonesha hawa watu nimefanya makosa.
Lakini mimi sijaenda kinyume na maagizo yako, kwa sababu hata hivyo sijajionyesha, bali nimejificha tu nikawa namchungulia, na yote ni kwa sababu nikimuona najihisi kama nimemuona mama yangu, lakini sijaenda kinyume na maagizo yako.
Hivi hata unaelewa ni kwa nini nimekukataza ukaribu nao? Unafikiri nafanya hivi kwa ajili yangu? Haya yote nafanya kwa ajili yako, kwa sababu wao ni binadamu na wana matatizo yao pia. Kwa hiyo kama utakuwa unawafuatilia kwa ukaribu, utagundua matatizo yao, na kutokana na wewe unaona kama familia yako, ni lazima utataka kuwasaidia, na hapo tayari utakuwa umeshika mambo mawili kwa wakati mmoja. Hivyo ni lazima jambo moja litakuponyoka. Na pia hii sio kazi iliyokuleta. Kwa hiyo acha kupoteza muda wako kwa mambo yasiyokuhusu. Tuondoke.